بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watakaojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Ndiyo ndugu zangu Waislamu, baada ya kutupitia muda tulikuwa tumesimamisha kwa ajili kwanza ya mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhan, na baada ya mwezi wa Ramadhan tukawa kidogo tumepitiwa na maradhi, ndio tukawa tumesimamisha kidogo, lakini leo kwa ufalme wake Allah tabaraka wa taala tutaendelea. Na kama mnazo kumbukumbu au mnayo kumbukumbu, tulisimamia kwenye aya ya 65 na leo tunaanza aya ya 66 na tutaendelea kwa ufalme wake Allah tabaraka wa taala. Aya 65 ndugu zangu, ilikuwa inazungumzia kama kawaida, tuko katika mlolongo, aya zinazungumzia Bani Israil, mwenendo wao mbovu mbele ya muumba wao Allah tabaraka wa taala.
Na tulifikia ile aya 65 ambayo ilikuwa inazungumzia amri ya Allah kwa Bani Israil ya kufanya ibada siku ya Ijumaa, lakini wao wakapinga. Kwa hivyo wakawa wamepangiwa Ijumaa mosi kwamba kwao itakuwa ni siku ya ibada tu. Na tukizungumza hapa tunazungumza ni Mayahudi wao wenyewe, ama hao wadogo zetu wanaojiita eti ni Masabato, na wenyewe wamejiingiza hapa ati ni Mayahudi wa kiroho. Hao wanacheza comedy tu. Kwa hivyo Bani Israila walivyokwenda kinyume na amri ya Allah, wakapewa hiyo Jumamosi iwe ni siku ya ibada tu, hakuna jambo lingine. Na palikuwa waliporuka hiyo amri ya Allah tabaraka wa taala, kama tulivyosikia huko Allah jalla jalaluhu, waliporuka amri ya Allah ya kuheshimisha hiyo siku, ikawa kuna mji ambao unaishi sehemu ya bahari. Tunarudi nyuma tu ili twende vizuri. Wao walikuwa kazi yao ni kazi ya uvuvi, waroaji. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala alipowakataza Jumamosi kufanya kazi yoyote, ikawa samaki wiki nzima hazionekani ila Jumamosi, mpaka jamaa wakashindwa kusubiri, wakaruka hiyo amri ya Allah. Allah tabaraka wa taala kwa kibri walioifanya, lakini na kosa kubwa la kutakutia ujanja mbele ya Allah. Tuchunge hicho kitu ndugu zangu. Walikatazwa kufanya kazi Jumamosi, walivyoona samaki ni nyingi Jumamosi, wakachukua mitego wakaitega Ijumaa. Ijumamosi samaki zinakamatwa, alfajiri Jumapili wanakuja kutegua, wakajifanya wajanja. Kwa hilo Allah tabaraka wa taala akawageuza manyani nyani zilizokasirika. Ndio tunakwenda aya 66 ili tuende vizuri. Allah anasema faj'alnaha nakala lima baina yadayha wama khalfaha wa maw'idatan lilmuttaqin. Naam, faj'alna hadhihi alqaryata almuta'addiyata ibratan lima jawaraha min alqura. Kwa hivyo Allah akaweka wazi kwamba tukajalia hicho kijiji ambacho kilikuwa kimeruka mipaka ya Allah, tukakijalia kuwa ni ibra, ni mafunzo, ni onyo kwa vijiji vilivyokuwa jirani, waone hicho kipigo. Wa ibratan liman ya'ti ba'daha, na iwe ni onyo na kisomo kwa watakaokuja baada yake, hatta la ya'mala bi'amaliha, ili na wao wasiangukii katika kufanya matendo waliyofanya wale watu walioruka mipaka. Fayastahiqa uqubatuha, wakahalalikiwa na adhabu ya Allah. Kisha Allah akasema waja'alnaha tadhkiratan, na kuwageuza nyani hao jamaa. Allah anasema tukafanya hivyo iwe ni ukumbusho lilmuttaqina alladhina yakhafuna iqab Allah, iwe ni ukumbusho kwa wale wacha Mungu wenye kuokopa adhabu ya Allah, wantiqamahu mimman yataadda hududahu, na wale wenye na kuokopa kisasi cha Allah kwa wale wenye kuruka mipaka yake. Hiyo ni aya ya 66. Lakini aya ambazo tutakazoogelea sana leo darasa letu ni hizi aya ya 67, kauli ya Allah tabaraka wa taala, wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara qalu atatakhidhuna huzwa qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Tafsiri kwenye kitabu chetu anatuambia wadhkuru min khabari aslafikum. Allah anakumbusha Bani Israila, kumbukeni habari za wale waliopita kabla yenu, wa babu zenu. Wanaambia Bani Israila ambao walikuwa wanaishi katika mji wa Madina Munawwara zama za nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbukeni habari za wale waliokutangulia, majara bainahum wa baina Musa alayhi wa ala nabina salatu wassalam. Kumbukeni yaliyopita baina yao na baina ya nabii wa Allah Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Haithu akhbarahum, pale Mtume Musa alipowaambia bi anna bi amri llahi, naam, haithu akhbarahum bi amri llahi lahum, pale Mtume Musa alipowaambia Bani Israila amri ya Allah ambayo ilikuwa inawaelekea an yadhbahu baqara, ili wamchinje ng'ombe, min albaqar, ng'ombe yoyote tule. Fabadalan min almusara'ati, lakini Bani Israila kama kawaida yao, badala ya kufanya haraka kata kutekeleza amri ya Allah, qalu mutaannitin, wakasema kwa ukakamavu na kibri na kebei, ataj'alna mawdi'an lilistihza. Musa, wewe unatuambia sisi tuchinje ng'ombe, unatufanyia kebei, unatufanyia maskhara. Qala Musa, nabii wa Allah Musa akawaambia, a'udhu billahi an akuna min alladhina yakdhibuna ala Allah. Kwanza ninajikinga kwa Allah nisi miongoni mwa wale ambao wenye kumzulia Allah, wenye kumsemea Allah uongo, wayastahziuna binnasi, pili na wanafanyia watu kebei. Aya hii ndugu zangu inatuingiza kwenye kisa cha sababu ya hii sura kuitwa Suratul Baqara, sura ya ng'ombe, kwa sababu ya hichi kisa. Na hatuwezi kwenda hivi, itabidi tuingie kidogo kwenye kisa ili tupate njia nzuri ya kuendelea na tafsiri. Alikuwa mzee mmoja yuko na vijana wake watatu, na alikuwa ni mzee tajiri kabisa. Akafishwa huyo mzee, kawaachia vijana wake watatu mali ya kutosha kabisa, wakagawana baina yao. Mmoja wao alikuwa ni mwenye kujitahidi katika mambo ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo kutoa kwake katika njia ya Allah ilikuwa ni jambo la kawaida. Aliitoa mali yake, aliitoa mali yake mpaka Allah akampa mtihani, mali yake yote ikaisha. Na unajua ulimwengu wa leo wote hajifanya maimani imani, sasa yamemkuta. Wa pili akatoa nusu ya mali, watatu hakutoa hata kicheli. Tena mambo yenu hayo, pita hapa hesabu. Na alivyotumika huyu watatu, mali yake ikakuwa kiasi kikubwa, na yule wa pili mali yake na yeye ikakuwa, lakini sio kama huyu watatu. Yule wa kwanza aliyetoa mali yote alikuwa na mke na mtoto mmoja mwanaume. Tuko pamoja? Wa pili aliyetoa nusu alikuwa na mke na watoto wawili, mwanamme na mwanamke. Yule wa tatu ambaye hakutoa hata kichele, yeye alikuwa na mtoto mmoja, binti tu. Hapa kupita siku, ndugu zangu, yule wa mwanzo aliyetoa mali yake yote akapatwa na maradhi, na hakukawia, akamuitika Allah tabaraka wa taala, kamwacha mwanaye ni yatima, Katika jitihada alizopambana huyu wa kwanza, hakuacha chochote kama rasilimali kwa mwanaye isipokuwa ng'ombe mdogo tu ndio alimwachia. Anafanya fanya bwana. Ukiwa na imani sana unageuka geuka tu. Yaani watu wana maneno ya ajabu sana. Ukiwa na maasi mengi ndio unakuwa na akili. Asbaha alhaqu batila walbatilu ma'rufa. Ndio dunia leo, haki ndio inaonekana ndio batil, na batil ndio inaonekana ndio wema kabisa. Kwa hivyo hali ikaenda hivyo, mama wa yule wa kwanza, mama wa yule mtoto wa kiume, yule wa kwanza aliyetoa mali zake zote, ikawa inamjia fikra kwamba mwanangu akiinukia insha Allah, ikibidi kuoa mwanangu itabidi aoe kupitia mmoja mwa hawa watoto wa ami yake, mmoja katika mabinti. Kidogo kupitia hawa pana chochote kitapatikana kitamsaidia, au sio jamani? Lakini kandidatira haikupita hiyo. Kila walikuwa wakigonga mlango anabisha, acha acha, takula azana jamani. Nasikia huyu kijana mwanataka anachumbia binti yetu eti ni mwazini tu. Ana nyumba hana, gari hana, basi moto hana, hata kinga hana. Lakini nasikia ni mcha Mungu, ataacha acha hayo bwana, acha hayo, acha takula haya na hadithi. Watu wanasema maneno mabovu sana wallah, wanaweka mbele vitu badala ya kuweka dini. Kijana alikataliwa, ikabidi yule wa pili aliyetoa nusu ya mali, kijana wake wa kiume ndiye aowe kwa yule wa tatu ambaye mwenye mali nyingi sana. Jamani, tuko pamoja? Asanteni. Huyu wa pili mzee mwenye kijana wake alioa kwa ule watatu, na yeye akafishwa. Katika wale vijana watatu akabaki mmoja, yule tajiri sana. Na tukisema mtoto wa mdogo kuoa mtoto wa mkubwa, jamani, ni dini. Na kuna mtu anaweza kashtuka, amemuoa dada yake, ni dini, dini kabisa. Hiyo ruhusa ipo, mtoto wa mkubwa kwa baba na mama anaoa kwa mdogo au mkubwa, kuna tatizo. Kwa hivyo akawa ameoa. Ubinadamu ndugu zangu, na tamaa. Yaani kijana anatazama mali yenye mzee iko nayo na hana wengine mrithi ila binti yake, ikawa inamjia hamu. Wanasema Waarabu, istajala almirath, yani akawa na hamu wapate urithi haraka kwa ule mzee. Mbona yeye hafi? Wandugu zake wote wale shafanyaje? Washakufa. Sasa wanangoja mzee kama atakufa, mzee kufa hafi. La, yule kijana anaona mimi huyu mzee akifa, hii mali yote itakuja kwa huyu binti yake ambaye ni mke wangu, bi maana mimi ndo nitakuwa responsible, mimi ndo nitaiongoza hii mali, au mzee anatakiwa afe tu baba. Kwa hivyo inabidi hata wakati mwingine ukiinua mikono, mnasema katika dua inapita, yeye mzee ungempa mwisho mwema mzee wetu. Mwisho mwema shekhi. Aora. Astaghfirullah. Tamaa. Alivyoona mzee wapi kabisa, miaka inakwenda, mzee iko ndii kabisa, kana hii itanipotezea muda. Kabidi mzee nimshughulikie. Siku moja usiku kamvizia mzee njia za pori zamani huko, kaminya mzee, kamuua mzee. Anataka anamwambia kijana wa ndugu yangu, we mkwe wangu nimekupa binti. Anambia ondoka mzee, wewe lazima uondoke tu. Kaminya mzee mpaka mzee akafishwa. Kaweka begani usiku mzima, akaenda kamtupa Kwenye kijiji kingine mbali kabisa, afu akarudi. Yeye ndo wa kwanza kumuuliza mke wake, mzee mbona leo amekawia? Binti sasa tena kweli, ngoja mzee, ngoja mzee, ngoja mzee, usiku wa manane wanaanza kuhangaika huku na kule, yeye kijana ndio yuko mbele. Baba ametukiwa na nini jamani? Machozi yanamteremka, larme de crocodile, machozi ya mamba hayo yanaporomoka mpaka asubuhi. Habari natoka mbali, kuna fasi waliona maiti, ikabidi kijana ndio wa kwanza kwenda kufika kule, ni yeye. E bana, mweye wa hichi kijiji ndiye mmetuuia mzee wetu, kwa hivyo lazima alqisas. Kaleta habari kwa kasi mpaka kule kijiji cha pili, watu wakaja, ikataka kutokea vita baina ya vijiji viwili, na yule kijana yuko mbele, sikubali mimi mzee wangu, tutauana hapa. Ndio wakatokea wazee wakaingia, jamani, msilete kwanza vita, kwa nini mnasumbuka? Wa bainana nabiyu, baina yetu tuko na nabii ambaye ni nabii wa Allah Musa alayhi wa ala nabina salatu wassalam. Tumfuate, tumuulize, atuambie nani aliyemuua. Akiwa mnasikia kweli hiyo ile ulizo kweli linastahili kweli? Tumuulize yeye, ndo mtu kesha kufa. Mtume Musa hakuwa, lakini ndio sina kuaga kila siku pakiwa hela hamwezi kumkumbuka shekhe. Mwa mnasemaje? Eti inshallah acha shekhe ndo awe wa kwanza. Mwa mnasemaje? Mbona mmesirika? Pako hela ati shekhe ndio ende mbele. Ah, wana sio tena Waislamu. Pakitokea matatizo ya shekhe, tafadhali. Yakiripuka yaripuke na shekhe. Astaghfirullah, astaghfirullah. Mwambieni Mtume Musa tuulize, atueleze nani kamuua huyu. Katafutwa Mtume Musa, akaja alaihi wa ala nabina salatu wasalam, anakutana kweli maiti imelala hapa. Watu wanataka kuuana. Mtume Musa, twambie wewe kama nabii wa Allah, nani aliyemuua huyu maiti? Mtume Musa akawaambia, jamani, hilo jambo kwa Allah lepesi, lakini mkiambiwa mtarejea kwa Allah maache maasi. Naam, wallahi wa billahi wa tallahi, tanyoka kabisa kweli kabisa, ambia naam. Ndiyo hii aya tumeisoma, wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Kumbuka aliyosema Musa kuambia watu wake, hakika Allah amekuamrisheni mumchinje ng'ombe. Ng'ombe. Kwa nini ng'ombe, ndugu zangu? Kwa kuwa Bani Israila, mnakumbuka ayati katika zilizotupitia, walipata kuabudu mtoto wa nini? Wa ng'ombe. Kwa hivyo kama zile itikadi za kwamba ng'ombe ni Mungu kwa lugha ya mjini, Allah sana anataka wao wenyewe waichinje kwa mikono yao ili kuondoa na yale ile dukuduku kwamba anayestahili kuabudiwa ni nani? Allah, Allah peke yake. Chinjeni ng'ombe. Sasa Bani Israeli wakatizamana sasa, ng'ombe na maiti bila kutania. Kila siku watu wenye kuweka akili mbele ya dalili ndio tatizo. Sheikh, mimi nikisema hili jambo kiakili haliingii. Sasa kama haliingii mwa akili yako ndio tufanyaje? Allah keshasema, amesema. We akili yako ielewe isielewe, sisi tunafuata amri ya nani? Ya Allah. Utaelewa tu we iko siku. Musa. Yaani unataka tuwe na maiti mbili? Tuna maiti ya binadamu, kisha tena tuweke na maiti ya nini?
Ya ng'ombe. Hapana. Hapana ya Nabii Allah, havikutani kabisa. Qalu atattakhidhuna huzwa, ndo majibu ya Bani Israila. Unataka kufanyia maskhara Musa? Unatuletea maneno yenyewe yaeleweki hapa. Tuambie nani aliyemuua huyu maiti, achana na habari za ng'ombe, wewe tuambie, kama huwezi sema tu. Sio tuletee ng'ombe, chinjeni ng'ombe, vitu gani? Kwa nini vinaingia mwakili hivyo? Ndugu zangu, tuweke kila siku dalili mbele, siweke akili. Dalili sio eti ndio ifuate akili, akili ndio ifuate nini? Ifuate dalili. Juu haya maneno ni maneno ya Allah, maneno ya Allah. Musa anataka kufanyia maskhara. Mtume Musa akajibu, a'udhu billahi an akuna minal jahilina, najikinga kwa Allah. Kwani mimi nimekuja hapa kufanya mchezo? Najikinga kwa Allah ni si miongoni mwa watu wajinga ambao wanafikiria amri ya Allah ati ni mchezo, ni maskhara. Kama mnataka mjue aliyemuua huyu, chinjeni ng'ombe. Jamani, ng'ombe si ng'ombe tu. Hao ng'ombe kuna kingine. Bana, kanunue ng'ombe. Wewe kanunue nini? Nenda tu. Bani Israila walivyoona Mtume Musa kati ya ukali kidogo, kama desturi yao, watu wa mujadala, ubishi. Tunakwenda aya ya 67. Wakamwelekea Mtume Musa, qalu da'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Sasa Mtume Musa tubainishie. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun awanun baina dhalik faf'alu ma tu'marun. Ya Rabbi, kila siku ukifungua mlango wa matatizo yatakukuta tu. Wameambiwa wachinje ng'ombe, imetosha tu, ingetosha watafute ng'ombe wachinje. Lakini sikiza kwenye tafsiri, qalu li Musa, wakamwambia Mtume Musa, ud'u lana rabbaka. Na hii ni utovu wa adabu wa Bani Israila. Ud'u lana rabbaka, badala ya kusema ud'u lana rabbana, tuombee Mola wetu, na wenyewe wakiwemo, akituombee Mola wako. Kaannahum la ya'tarifuna billahi rabban lahum, kama kwamba wao hawamkubali Allah ni Mola wao. Tuombee Mola wako, wenyewe hawamo. Utovu wa adabu mpaka mbele ya Allah. Kwa hivyo wanayofanya mpaka leo, ukisikia kule Gaza, ukiyaona yale yalianza huko, yani roho zao wale watu hazieleweki. Tuambie Mola wako, tuombee Mola wako. Afanyeje? Hatta yubayyin lana sifata al-baqara allati amarana biha bidhabhiha. Tuambie Mola wako atuambie ni sifa gani za huyo ng'ombe ambaye ametuamrisha tumchinje. Ana sifa gani? Mwe mnaambiwa chinjeni ng'ombe, chinjeni tu. Fashaddadu, wao wakaanza kujitilia mkazo wao wenyewe. Fashaddada Allahu alaihim, na Allah akawawekea mkazo. Tuambie ni ng'ombe gani? Faqala lahum, Mtume Musa akawaambia, inna Allaha yaqul. Na kuanza hivyo ndugu zangu, kuwaonyesha kwamba hakika Allah anasema kwamba haya yanayo yatakayofuata sio mimi Musa, ni maneno ya Allah. Inna Allaha yaqul, Allah anasema innaha baqaratun laysat kabirata sin. Sharti ya kwanza, huyo ng'ombe sio mwenye miaka mingi sana. Sharti ya kwanza. Wala swaghira, na wala sio mdogo sana. Sharti ya ngapi hiyo? Jamani, tuko wote? Sharti ya kwanza yani inaonekana mmesharudi nyumbani. Ng'ombe asiyekuwa sana. Sharti ya pili, wala si mdogo sana. Sharti mbili hizo.
Walakin wasatu baina dhalika, sharti ya tatu, awe kati kwa kati, baina ya asiye mkubwa sana na wala asiyekuwa mdogo sana. So ameyatafuta wenyewe, bimaana hivi sio kuleta ng'ombe yoyote, wataanza kufata hizi sharti. Mtume Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, ule huruma ndugu zangu, akawaelekea ndugu zake, fabadiru bimtithali amri rabbikum, ndugu zangu fanyeni haraka, tafuteni huyo ng'ombe mwenye hizo sifa tatu, sio nyingi, tafuteni huyo ng'ombe. Yani anawaziwia wasiendelee, maana anajua watu ni wagararizi, wataongeza maulizo. Akamwambia Mtume Musa, acha haraka sasa, acha haraka, unatupeleka mbio mbio, tulia mzee, tushaelewa hapo. Wewe ushaelewa, tushaelewa. Mimi sijaelewa ni ng'ombe gani huyo. Tunakwenda aya nyingine. Aya ngapi? 68. 68 au 69?
Na nane.
9 jamani. 68. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Si ndio tumesoma? Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun awanun baina dhalika. Ndio 68. Qalu ud'u lana 69. Ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha. Wakamwambia Mtume Musa, sikiliza amri, jambo lingine tunataka tuelewe. Ud'u lana rabbak yubayyin lana ma launuha. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra faqi'un launuha tasurru an-nadhirin. Sharti nyingine hiyo kaji. Qalu ud'u lana rabbaka, tuambilie Mola wako atubainishie ni ng'ombe wa rangi gani. Fastamaru, kwenye tafsiri, fastamaru fi jidalihim, wakaendelea katika ubishi wao, wataannutihim, na ugararizi wao, upinzani wao na kibri chao. Qailina li Musa, wakimwambia Mtume Musa alayhi wa ala nabina salatu wassalam, ud'u lana rabbaka, tueleze, mtuambilie Mola wako, sio Mola wao, hata yubayyin lana ma launuha, atubainishie huyo ng'ombe ana rangi gani. Wanataka rangi. Faqala lahum Musa, Musa akamuuliza Mola wake, Allah akamwambia waambie, inna Allaha yaqul, hakika Allah anasema, innaha baqaratun safra, ni ng'ombe wa rangi ya njano, jaune. Ng'ombe ya rangi ya njano, jaune, ng'ombe ya rangi ya jaune. Mwa mnasemaje? Tena shadidu sufra, ile njano yenye kuwaka kama vile dhahabu. Pamekuja sharti ngapi hapa? Zingine mbili. Rangi ya njano, sharti ya nne. Sharti ya tano, sio kila njano, njano yenye kutoa mwangaza, inametameta, inameremeta. Sharti ya sita, tujibu kulla man yanzuru ilaiha, inamfurahisha kila mwenye kuitazama. Sharti sita. Jamani, fanyeni basi, tushekeni na hapo, mwendeni mkatafute huyo ng'ombe, mwendeni mkamtafute huyo ng'ombe. Wanamwambia Mtume Musa, polepole mzee, sasa kutupeleka haraka sana bana, watu hatujaelewa hapa ni ng'ombe gani. Wao angalia tunatuambia a. Qalu ud'u lana rabbak, wakamwambia tuambilie, tuombee, tuulizie Mola wako, yubayyin lana mahi innal baqara tashabaha alaina wa inna insha Allahu la muhtadun.
Kwenye tafsiri anatuambia thumma tamadau, wakaendelea katika upinzani wao, fi ta'annutihim, na kibri yao na kanyaro na upinzani, qailina, wakisema Bani Israil, ud'u lana rabbak, tuambilie Mola wako, hata yubayina lana mazidan min sifatiha, tuzidishie zingine sifa. Kuna saa tukienda kule tutajichanganya. Yaani watu wanajiongezea uzito juu ya uzito. Mwambie tubainishie. Lianna al-baqara almuttasifa bisifati almadhkura kathirun kathirun, kwa kuwa ng'ombe zenye kusifika kwa hizi sifa zenyewe umetuambia ni nyingi. Haya maneno ni ya kweli, haya maneno ni ya kweli. Hizi sifa tumezisikia hapa kweli, eti ni ng'ombe nyingi ziko hivyo, ng'ombe ya rangi ya jone, rangi ya jone yenye inatoa mwangaza kwa tawaza, inatoa nuru kama dhahabu. Kwa hivyo mwambie atuwekee wazi, juu ni nyingi zitatuchanganya. Bani Israila kila siku, yani roho ngumu kupita kiasi. Subhanallah, la nastati'u ta'yinaha, kwa kuwa hatujaifikia, hatujafaulu kuibainisha min bainiha, kutokana na ng'ombe zingine. Yani sifa zenye ametupa haziko wazi, hatujabainikiwa tuitofautishe na zingine ng'ombe. Lakini kwa hii turu Allah akawafanyia huruma, muakidina, wakatilia mkazo akisema annahum insha Allahu, kwamba akitaka Allah, muhtaduna ila albaqarati almatlubi dhabhiha, wataelekea, akitaka Allah watatekeleza na kuitafuta hiyo ng'ombe inayohitajika. Wakasema neno gani? Insha Allah. Leo hili neno ndugu zangu, kwa baadhi ya Waislamu wengi linawakera. Sasa kila kitu ni insha Allah, kila kitu insha Allah. Ewana, ndugu zangu, hakuna dini duniani iko na hili neno isipokuwa Uislamu tu. Tizama, tunateremka Bugarama mwale zile kona zile, mlima wa hali ya juu, kilomita zaidi si takriban 40 na alafu mtu anampigia simu iko Mgara, anamwambia mwenzake tena dakika 30 nitakuwa nimeshafika. Yaani unamtazama, utakuwa umeshafika yeye. Wewe unajua tena utakuwa umeshafika. Lakini kwetu sisi tunaongeza neno gani? Akitaka nani? Allah. Allah. Sasa leo watu wameacha kulitumia nafasi yake, wanalitumia nafasi ambayo sio nafasi yake. Hivyo wewe uko wapi? Tunatokea chooni inshallah. Unatoka chooni inshallah. Yaani ukiunganisha unaona hali hayaingii. Kwa hivyo hili neno ndugu zangu, mnakumbuka hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika surati Kahf aliulizwaga maulizo na Mayahudi, maulizo matatu mazito. Yaani wametoka kule wamejipanga, wakasema hakuna anayeweza kutoa majibu ya maulizo isipokuwa nabii. Wakaja nayo kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamuuliza kuhusu roho ni nini. Wayasalunaka ani ruh, tuambie roho ni nini. Wakamwambia tueleze kuhusu habari ya mfalme alikuwa anaitwa Dhulqarnain. Kisha wakamwambia tueleze habari ya Ajuja wa Maajuja ni kina nani. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia nendeni, mtakuja kesho nitawapeni jibu. Akasahau kusemaje?
Insha Allah. Jibril hakuja. Mtume usiku mzima anamsubiri Jibril amletee majibu mpaka alfajiri, mpaka wanasikia hodi mlangoni, jamaa wamefika. Ewa ndio tumekuja kuchukua jibu. Unajua watu na watu wengi wanapenda vitu vya ubishi ubishi. Sio hapa msikiti wa dogs. Wakisema kwamba jamani pana ubishi hapa, mashekhe wawili watapambana, huu msikiti utafanyaje? Utajaa. Wanakuja kufaidika kiimani? Wanakuja kimpira, kiushabiki. Hawa watakuwa na hii timu na wengine wawe na hii timu, maskini. Ni matatizo sana. Kwa hivyo wanabisha hodi kwa Mtume, tunakuja kuchukua majibu bwana. La, Mtume kainama. Kaambia mimi sijapata jibu. Kaambia tulijua. Turudi siku gani? Kaambia mtarudi kesho. Kaambia hamna shida. Hakusema tena nini? Insha Allah. Mpaka siku tatu habari imezagaa mji mzima. Ameshindwa ule shehe wenu, kumbe hamna kitu. Ndio watu wanakimbiliaga. Watu wanakimbiliaga. Tunataka wafanye deba. Halafu habari ikazagaa ikafika mbali, kumbe Allah jalla jalaluhu anataka kwenye ile habari itafika ya kwamba ameshindwa. Watu wote waliokuwa hawajui hiyo habari, kama mtume angewajibu wangejua watu wachache, au sio jamani? Kwanza habari izagae mji mzima, alafu majibu yakija yatembee kule kote. Allah. Walivyorudi majibu hakuna. La. Nabii anainama hapo hapo mzee hakwepi. Hapo tumembana hapo. Sema ni nabii wewe, toa majibu hapo. Mtume akamwambia nendeni mtarudi kesho insha Allah. Jibril akateremka na majibu. Jamaa wanakuja, Yaani ingekuwa ni sisi hapo ungewapokea kwanza kwa mbwembwe sana, au sio? Njooni sasa. Jipange, iteni na watu wengine huko. Mtume haiko huko. Sallallahu alayka ya Rasulallah. Akaanza kuwapa wayasalunaka an dhil qarnaini, aya zikaporomoka hapo kuhusu roho, akatoa majibu. Sio nafasi yake, msisubiri eti nitatoa majibu, yani tunakwenda na muda hapa. Nimetaka tu kuonesha tu hili neno. Kisha Allah akamtahadharisha mtume wake, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Usisubutu siku nyingine, lugha nzito, wala taqulanna, kwa lamu alqasam na nun taukidi. Allah anaapa na kutilia mkazo, usirudi siku nyingine kusema eti mimi nitafanya kitu kesho ukaacha tu hivyo hivyo. Ni wewe sema akitaka nani? Allah. Majibu akawa yamepatikana. Jamaa wakarudi wameroana. Watu wote mjini wanasubiri sasa leo ndo ataaibika tu. Majibu yamekuja. Amesemaje? Someni Qur'ani. Watu wanasema hivi, la. Wale jamaa wanarudi vichwa chini tena na wala. La. Ametoa majibu sasa. Ni aje? Ni uongo ni kweli? Utaweza. Zile lugha zetu za kukwepa. Utaweza bana. Sema bana ni uongo ni kweli. Utaweza bana. Kwa hivyo inatufundisha Bani Israila kwa hii turu wakalitumia hilo neno. Wakalitumia hilo neno muakidina annahum insha Allahu muhtaduna ila al-baqarati al-matluba al-matlubi dhabhiha, kwamba akitaka Allah, wewe tuambie tu hii sifa ya mwisho, tutakuwa tayari kutafuta huyo ng'ombe na tumchinje. Subhanallah. Mtume Musa akawaambia qala innahu, tunakwenda aya hiyo ilikuwa ni 70, tunakwenda 71. Yani leo tunakurua juu ya aya za kisa ili twende sambamba na kisa chetu.
Akamwambia innahu yaqulu innaha baqaratun la dhalulun, masharti mengine yanakuja, la dhalulun tuthiru al-ardha wala tasqi al-hartha, alafu musallamatun la shiyata fiha. Qalu al-ana ji'ta bil haqqi, ndio Israeli, al-ana ji'ta bil haqqi. Subhanallah. Fadhabahuha wama kadu yafalun. Kwenye tafsir wanatuambia faqala lahum Musa, Mtume Musa akawaambia inna Allaha yaqul inna sifata hadhihi albaqara, hakika sifa ya huyu ng'ombe ambaye mnasema anatakiwa achinjwe, annaha ghairu mudhallalatun bil'amali fil hirasa, ni ng'ombe ambaye hakudhalilishwa kwa kufanya kazi ya kulima. Zamani ng'ombe walikuwa ndo kazi zao, hata leo bado iko jambo hilo lipo katika nchi zingine. Anafungwa fungwa vitu hapa afu anakokota, inaweka majembe huko nyuma, inaenda inachimbua ardhi. Kwa hivyo huyo ng'ombe sharti nyingine asiwe amepitia katika hiyo kazi. Bani Israeli wanatia mikono mkichwa, utampata wapi huyo ng'ombe ambaye hajalima yeye? Wanatazamana wazee. Kazi ipo, kazi ipo. Ambaye hajapata kulima. Sio hayo tu, wala fi siqayati al-ardi, wala hajafanyishwa kazi ya kumwagia maji kwenye mashamba. Yani ilikuwa ima italima au itapitapita inaenda inamwagia maji na irigee mashamba. Hajapata kufanya hiyo kazi. Bani Israeli wanatizamana. Wahia salimatun min aluyubi, kisha awe ni ng'ombe mwenye hana kasoro hata moja. La ilaha illa Allah. Kisha awe ni ng'ombe mwenye hana kasoro hata moja. Ya Rabbi, laisa fiha alamatun min launin akhar, kisha awe na rangi moja, katika hiyo rangi pasiwi ingine alama, pasiwi ingine rangi, njano ya kutoa mwangaza mfano wa dhahabu, hiyo mwili mzima iwe hivyo hivyo. Mwe mnasemaje? Mmeyafuata hayo masharti eh? Huyo ndo anatakiwa. Laisa fiha alamatun min launin akhar, hana alama ya rangi nyingine, ghaira launiha al-asfar, isipokuwa ile ile rangi yake ya njano tu. Wa indaidhin qalu, hapo ndo Bani Israeli wakasema, alana jita bilwasfi daqiqi alladhi yuayinu albaqarata tamaman. Bani Israeli eti hapo kabisa umetuambia sifa za uhakika zenye ziko wazi zinatubainishia huyo ng'ombe ni ng'ombe gani ambaye anastahili kuchinjwa. Na hayo amekuja kwa nusra ya Allah kuwapa neno gani? Neno gani? Insha Allah. Silisahau bwana, silisahau. Nakumbuka zamani tungali tunasoma somo la, palikuwa pana kitabu cha lugha ya Kiarabu cha somo la 4 takriban kama sikusahau. Wanaelekea kisa cha mzee ameenda sokoni kwenda kununua mbuzi, kwenda kununua kondoo. Sasa njiani akakutana na mwenzake, mzee wangu naenda wapi? Sasa naelekea sokoni bwana kwenda kununua kondoo. Akamwambia anasema insha Allah. Akasema insha Allah ya nini? Kondoo sokoni ziko na mimi hela niko nazo mfukoni, pana kuja insha Allah. Binadamu ni hatari.
Hakuna lazima inshallah. Juu kondoo sokoni zipo na mimi hela ninazo, inshallah ya nini? Mimi naenda tu, hapana nikisema nisisemi mimi nitakuja na kondoo tu. Jamaa akaenda fika sokoni, kweli kondoo zipo. Yuko anauliza uliza hivi, kumbe pako wa jamaa kumshughulikia huko nyuma yake bwana. Wezi. Kaja taratibu, ingiza mkono vidole viwili mfukoni, zikachomolewa hela zote. Mzee kwa anaendelea anasikiliza, hii imenona kweli, hii safi, hii sawa. Baadaye wameshasikilizana bei, anaingiza mkono mfukoni, mfuko wa pili, mfuko wa mbele, wa nyuma, yote hakuna. Nimeibiwa jamani. Akasema mzee, hakuna amekuiba hapa. Jamani nimeibiwa. Basi rudi nyumbani. Mzee akarudi nyumbani, akakutana na yule jamaa yake amekaa ile ile nafasi yake. Ndugu yangu, kondoo iko wapi? Bana hapa bana, nimeibiwa. Wasi nikwambia useme inshallah, inshallah. Sasa nasema inshallah umeshaibiwa. Nasema inshallah umeshaibiwa. Yaani kujifanya utoto wa mjini na ujanja mwingi sana. Kumbe hujui kwamba mafundisho ya dini yamekuja kwa faida yetu sisi wenyewe. Kwa hivyo hilo neno likawa ni nusra kwao Bani Israil. Wanamwambia Mtume Musa, alana ji'ta bilwasfi daqiqi, kwamba hivi sasa umekuja kabisa na sifa iliyokuwa wazi kabisa ya kuonyesha huyo ng'ombe ni ng'ombe gani anaye tunatakiwa tumchinje. Lazima sasa jita bilwasfi ad-daqiqi alladhi yu'ayyinu al-baqarata tamaman, umekuja na sifa ziko wazi kabisa zinambainisha huyo ng'ombe kisawasawa. Sasa ilivyofikia hapa, ndugu zangu, tunarudi kwenye kile kisa. Tulisimamia wapi? Bani Israila sio alimtafuta Mtume Musa ili awaeleze nani aliyemuua yule mtu, akawaambia Allah amewatuma mtafute ng'ombe ndio achinje. Sasa mjadala ulivyokwenda, wameshakubaliana kazi inatakiwa hapa ni kwenda kutafuta nini? Ng'ombe. Sasa walizunguka sehemu zote, hakuna ng'ombe kama vile huyo. Kama maskini wangeacha mjadala, wangemchinja ng'ombe yoyote, lakini kwa masharti yenye yako. Walizunguka sehemu zote wakakosa, mpaka akatokea mtu akaambia, jamani, kuna mkechuru na mzee mmoja kule, kuna mwanaye wa pekee, kijana wake, mwendeni mkamtembelee. Mke wa yule wa kwanza katika vijana watoto wangapi? Watatu. Aliacha ile ng'ombe, Allah ameihifadhi akaipa hizo sifa. Sasa walivyokwenda, yule mzee akamwambia, mimi hii ng'ombe nimeachiwa na mume wangu kwa ajili ya mwanangu, hatuna shida ya kuiuza sisi, haiuzikani, sio ya bei. Mwendeni mkatafute fasi nyingine. Akamwambia, fasi nyingine wapi? Akamwambia, hayo ni yenu, mnauliza mimi? Zungukeni, tumeshazunguka sehemu zote tumekosa. Akamwambia, basi hii haiuzikani. La, watu wakarudi kwa Mtume Musa, tumekosa sehemu zote, tumepata fasi moja tu ndio tumempata huyo ng'ombe, lakini mwenye ng'ombe amekataa, ati ng'ombe wa mwanae hana shida kuiuza. Mtume Musa kabidi asimame, ndo akaja akawaambia, hapa chenye huyu mama atachoridhia ndio chenye mnatakiwa mfanye. Mkenda kinyume, hata tukimchinja hamtopata majibu. Mama, sasa unataka thamani? Akamwambia mimi sitaki chochote, mimi nahitaji ng'ombe wangu tu. Basi zikaanza kumbembeleza. Mzee akamwambia basi, kwa kuwafukuza akamwambia hivi, thamani ya huyo ng'ombe wangu ni mkimchinja, kabla kuanza shughuli zenu, mtandike ile ngozi yake, muijaze iko dhahabu.
Mkiona mko tayari, haya, kama mko tayari kwa elimu. Kuna shari bwana? Hakuna shari, chinjeni ndio huyu. Mtume Musa akamwambia, mkifanya ujanja hampati majibu. Kama mko tayari haya. Watu walifilisika juu ya ugararizi, maulizo mengi, maulizo mengi. La tasalu an ashya in tubda lakum tasukum, msikalikali mnauliza mambo, mkipewa majibu itakuwa mambo mazito yatakuumizeni. Sasa mambo hayo Mtume Musa anambia leteni dhahabu. La, bwana wewe nenda nyumbani. Kila mtu anaenda kukoroa kwenye nani, wanawake wanavua mahereni manini, wanakusanya hapo. Mtume Musa anambia bado haijaenea kujaza ile ng'ombe. Eh bana, ni chinja. Akamwambia mzee chinja, si tutaleta. Ng'ombe ikachinjwa hapo, ngozi ikatandikwa hapo, wakakusanya dhahabu za kujaa ile ngozi. Mama Mtume Musa anamuuliza mama, umeridhika? Akasema naam, nimeridhika. Sasa Bani Israeli wote wanamtazama saa Musa akafanya aje sasa? Tumeshatoa mali hapo. Ehe. Mtume Musa kaambia leteni kisu. Kateni kipande kwa hii ng'ombe. Hicho kipande mumpige ule maiti, ataamka na atasema nani aliyemuua. Sema subhanallah ya rabbal alamin. Yaani muda wote umetupotezea Mtume Musa. Ndio hivyo nilikuwa nakwambia, ndio majibu. Wapi maiti itaamsha maiti nyingine? Wapi? Huyu mtu ni maiti. Ng'ombe imeshakuwa maiti. Oh, eti tukate mnofu hapa. Wazee, ni juu tumeshaweka mali tungejelea zetu. Hiyo unaona ni vitu gani? Bani Israila. Yaani wana roho za ajabu. Mtume Musa anambia kama mtaki acheni. Wengine akamwambia jamani, kateni tuone mwisho wake. Wakakata kile kipande. Ehe. Akamwambia pigeni kwa ule mauti. Ya Rabbi. Tunakwenda kwenye aya ya 70, tumeshaimaliza 71. Qala innahu 72 tayari. Qala jita bi fadhabahuha wama kadu yafalun idh shamat. Tunakwenda aya 72. Wa idh qultum wa idh qataltum nafsan fadara'atum fiha wallahu mukhrijun ma kuntum taktumun. Sikiliza Qur'ani maraha yake, wallahi. Sikiliza Qur'ani maraha yake. Kwenye tafsiri ile ya mwanzo, fadhabahuha ba'da an awshaku an la yadhbahuha bisababi aljidali wa ta'annut, na ilifikia wakamchinja ule mbuzi ule ng'ombe, lakini walikurubia kutomchinja kwa sababu ya mjadala wao na ugararizi wao, upinzani wao. Ndiye Allah akatwambia kwenye 72, wadhkuru hina qataltum wahidan minkum, kumbukeni mlipomuua mmoja miongoni mwenu, fatadafa'atum, mkawa mnatupiana tuhuma, mwendo mmemuua, wengine nasema ni nyinyi. Fadara'atum, kutupiana, mwendo mmemuua, sema a ni mweye, wanabishana baina yao. Kullun yadfa'u an nafsihi tuhmata alqatl, kila mmoja anajitetea kwa nafsi yake na kujiweka mbali na tuhuma hiyo ya kuua. Kila mmoja anakataa kabisa, sio mimi bwana, anapinga hiyo tuhuma ya kuua. Ya Rabbi, Allah kawaambiaje? Hatta tanaza'tum, mpaka mkabishana kweli. Wallahu mukhrijum ma kuntum Tukhfunahu, lakini Allah atayaweka wazi yale ambayo mlikuwa mnayaficha, min qatli dhalika albari, katakumua huyo mtu mwenye hana kosa, Allah atayaweka wazi. Aya ambayo tutakayomalizia za mwisho, faqulna 73, tuko wote jamani. Faqulna dribuhu biba'dihha kadhalika yuhyi Allahu almauta wa yurikum ayatihi la'allakum taqiluna. Ya Rabbi, faqulna lakum, tukakwambieni kwenye tafsiri, idribu alqatil, mpigeni huyo maiti, huyo aliyeuliwa, bijuz'in min albaqara, sehemu kutoka katika huyo mzoga wa ng'ombe, hiyo ng'ombe ambayo mmechinja hapo, allati umirtum bidhabhiha, ambayo mmeamrishwa kuichinja. Fa inna Allaha sayuhyihi, Allah atamfufua huyo maiti, liyukhbira manil qatil, ili wakwambieni, wakueleze nani aliyemuua. Bani Israila, mjadala, watu wanainama. Jamani, wazee, chukueni kipande hapo mkapinge ndio tuone huko sasa itakuwaje. Yaani watu wanatizama watu, mna shaka ona hayo. Subirini sasa. Wallahu mukhrijun ma kuntum tukhfunahu min qatli dhalika albari, Allah atayaweka wazi yale ambayo mlikuwa mmeyaficha. Tukawaambia pigeni sasa. Subhanallah. Fa inna Allaha sayuhyihi liyukhbira man alqatil fafa'alu dhalika fa akhbara biqatilihi. Allahu akbar. Wakachukua kile kipande cha ile ng'ombe wakapiga kwa ile maiti pale pale, maiti akaamka. Hata kama wakusema hapa hii Bani Israeli hawakukimbia kweli, maiti she imelala iamke tu ghafla hivi. Watu leo wanaogopa maiti na ni maiti akiamka. Wanaambia watu bana, nani atalala karibu ya maiti hapa? Wa kwanza kukimbia ni vijana. Unaona si hatukuzoea hayo. Wazee ndio wanazoea, ni uoga, usemishi tu kweli. Sogea pale ubaki maka na mchama maiti, anaona huyu akiamka hapa itakuwa habari nyingine, maskini. Hawezi akaamka. Allah anawaambia walipompiga akaamka, akataja yule maiti aliamka, akamwelekea yule mtoto wa ndugu yake, akaambia aliyeniua ni huyu kijana. Yule aliyekuwa analia anajipiga chini, anasema leo ni leo, mtanijua mimi ni nani, mwenye aliyemuua baba yangu hapa itajulikana, ami yangu siwezi kukubali. Kumbe ndo huyo huyo mbele za watu, watu wote subu. Unajua huyo ushahidi ndugu zangu, panakupinga hapo. Maiti anaamka na kusuta, ni huyu ndo ameniua. Kwa nini? Ili arithi mali yangu. Akarudi akalala chini, akafishwa tena, shughuli imekwisha. Uwanja wote kabaki kimya, watu wanainama. Mke wa yule jamaa sasa, kumbe tangio jana huko unanisumbua, oh baba amekawia, kumbe wewe ndo umemuua baba juu ya mali. Na kisheria mtoto akimuua baba yake kwa ajili ya urithi harithi. Unaona sheria ya Kiislamu imepangwa na Allah, harithi. Tupo ndani kwa hizi nchi zetu, nchi za Kiislamu tunamsafirisha. Aibu ikawa ni kubwa kabisa. Ndiye Allah akasema, wa mithlu ihya'i hadha almayyit, na kama tulivyomwamsha tulivyomfufua huyu maiti, yuhyi Allahu almauta yawma alqiyama, ndivyo Allah atakavyowafufua mauti siku Ya Kiyama. Wayurikum dalaila albayinata ala qudratihi, Allah amekuonyesheni dalili za wazi za kuonyesha uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Kwa nini yote hayo? La'allakum taqilunaha, ili mpate kutumia akili yenu kuona ukubwa wake Allah. Fatu'minuna haqqan billahi ta'ala, fatu'minuna haqqan billahi ta'ala, mpate kumwamini Allah ukweli wa kumwamini. Tazama Qur'ani ndugu zangu, baada ya haya yote ambayo tumeyasikia, na waliulizwa Bani Israila, mkiyaona hayo maiti akitaja nani aliyemuua, mtamwamini Allah? Wakasemaje? Tutamwamini. Lakini aya ya 74 tunasoma tu mwanzo, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik. Lakini baada ya yote hayo roho zao Bani Israila zikazidi kuwa ngumu. Maiti wameiona imeamka, wanaona kwa macho, lakini roho zimekuwa ni ngumu. Hii ndio aya ambayo Allah akituwezesha tutaanza, tutaendelea kwayo wiki kesho bimashiati llahi tabaraka wa taala. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.